Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango amesema makubaliano yaliyopatikana katika hoja 11 zilizopatiwa ufumbuzi zitaweza kuzidisha ushirikiano na kulinda muungano wa Tanzania kwa kuimarisha uchumi wa nchi. Akizungumza katika hafla ya kusaini hati za makubaliano ya kuondoa hoja za muungano zilizopatiwa ufumbuzi katika ukumbi wa Chuo cha Utalii Maruhubi visiwani Zanzibar, amesema miongoni mwa makubaliano yaliyopatiwa ufumbuzi ni kutungwa kwa sheria za uvuvi wa Bahari Kuu ambao utaweza kuimarisha wawekezaji na kutoa fursa za upatikanaji wa ajira.
Na imani utaratibu huu ulio ndani ya mwongozo wetu bila shaka utatuongezea ari na hamasa kwa pande zote mbili za muungano kuzidisha ushirikiano na hatimaye kuulinda na kudumisha muungano wetu. Makubaliano yaliyofikiwa leo yatakuwa na faida zifuatazo kwa upande wa serikali zote mbili na wananchi wake. Kwanza, kutungwa kwa sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu, sheria namba 5 ya mwaka 2020, kutaongeza ufanisi katika usimamizi na uendelezaji wa uvuvi wa Bahari Kuu na kuhamasisha uwekezaji katika uvuvi wa Bahari Kuu. Na bila shaka wananchi wetu walioko katika sekta hii na uchumi wa Zanzibar na uchumi wa Tanzania bara utaimarika.
Aidha, amezitaka wizara na sekta zote kuendeleza kuchukua jitihada za kuandaa vikao mbalimbali za kutatua hoja zilizobakia na kuzitafutia ufumbuzi kwa kuendeleza udugu na kujenga imani kwa wananchi wa Tanzania.
Ndugu viongozi na wananchi mnaonisikiliza, nia na madhumuni ya haya yote ni kuuenzi na kuulinda muungano wetu. Napenda nitumie fursa hii kutoa rai kwa taasisi zote zinazohusika kuwa changamoto zinazoendelea zitafutiwe ufumbuzi na zile zinazojitokeza ni muhimu kuzitambua mapema, kuzijadili kwa uwazi na umakini ili kuzitafutia ufumbuzi kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano. Na hivyo ni imani yangu kuwa kusainiwa kwa hati hizi leo kutaongeza tija na hamasa ya kutafuta ufumbuzi wa hoja zilizobaki kwa ustawi wa muungano wetu.
Kwa upande wake, makamu wa pili wa Rais Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema serikali zote mbili zimetekeleza kwa hatua kubwa na kuchukua juhudi za kuondosha migogoro ya muungano na kuimarisha ushirikiano kwa maendeleo ya nchi.
Leo hii tunaandika historia kubwa ya muungano wetu, na nathubutu kusema kwamba kikao cha leo ni kikao muhimu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kusainiwa kwa hati hizi kutaleta faida nyingi ikiwemo kuondosha migongano na manunguniko kwa vizazi vyetu vya sasa na vya baadaye. Hati hizi zinaenda kuwawezesha na kuwaletea maendeleo endelevu wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na hilo, wawekezaji na wafanyabiashara wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watapata fursa kubwa katika kuendesha biashara zao kwa ajili ya kukidhi maslahi na maisha ya kijamii kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kusainiwa kwa hati hizi ni jitihada zilizochukuliwa na serikali zote mbili katika kuhakikisha changamoto zote za muungano zinapatiwa ufumbuzi.
Naye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amesema ataendelea kuunga mkono na kusimamia juhudi zilizofanywa na viongozi wa serikali zote na kuhakikisha suala la muungano linaendelezwa.
Binafsi ni waahidi na nikuahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, kadiri utakapokuwa unaratibu shughuli hizi, ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais tutaendelea kuratibu vizuri na kwa weledi mkubwa na kwa maslahi mapana ya Tanzania, ili Watanzania ambao wanakabiliana na kero hizo, matatizo, changamoto hizo waweze kuendesha shughuli zao kwa amani na utulivu.
Mwanzoni, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu Muungano na Mazingira Suleiman Jafo na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Saada Mkuya Salum wamesema kushughulikiwa kwa hoja hizo kutaleta faraja kwa wananchi sambamba na kuwaomba watendaji kuzingatia makubaliano yaliyowekwa kwa kutoa ushirikiano na kuondoa migogoro mbalimbali itakayojitokeza.
Rais, nikushukuru sana wewe binafsi Nakumbuka wakati tunafanya maadhimisho ya miaka 57 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulipokuwa pale Dodoma, ulitoa maelekezo mbalimbali jinsi gani tunaenda kushughulikia hoja za muungano. Maelekezo yale ambayo kiufupi ni kwamba lilikuwa ni agizo kwetu sisi, mimi nikiwa waziri na mwenzangu huku Dr. Harid upande wa Zanzibar, lakini watendaji wetu, makatibu wakuu wetu. Mchakato ule tulianza kwa haraka sana kuitisha vikao mbalimbali vya kuona nini tutafanya, tunaenda kushughulikia hoja mbalimbali takriban 18 za muungano.
Kupitia mashirikiano haya kumepelekea kupata mafanikio mbalimbali katika kutatua hoja zilizojitokeza, kuzijadili pamoja na kuzipatia ufumbuzi tokea mwaka 2006. Serikali zetu zote mbili zimeandaa utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano ili kuongeza kasi ya uratibu wa vikao pamoja na ufuatiliaji wa maagizo, maelekezo na maamuzi ambayo yanatolewa katika vikao hivyo vya mashirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kusainiwa kwa hati zilizopo mbele yetu leo kutaleta faida nyingi kwetu na kwa vizazi vijavyo.
Katika hafla hiyo ya kusaini hati 11 za makubaliano ya kuondoa hoja za muungano zilizopatiwa ufumbuzi, ambazo leo zimesainiwa hati 9 ambazo zitaleta faida mbalimbali kwa upande wa serikali zote mbili, ikiwemo kuongeza ufanisi katika miradi ya maendeleo kwa kuwasaidia wananchi na kuimarisha huduma za afya kwa wananchi wake. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.